Ndio unaosababisha mtoe sare.
Da. Wewe jaribu kuangalia Simba atadondosha pointi moja moja mpaka mwisho. Na nafasi yake ndio ile, inawezekana hata kama hapa. Sasa hivi Simba sasa hivi anashindana na Azam. Hawezi kushindana na Yanga tena. Yanga. Na kwa dalili hii uwezo wa kumfunga Yanga Simba hana.
Kwa nini sasa? Kwamba unafikiri mtacheza kama mlivyocheza jana?
Kama Chibwedo peke yake unampiga ngwala. Unampiga ngwala Chibwedo. Sasa unakutana na watu wenye akili timamu huko unafanyaje? Kama jana Simba hajatengeneza nafasi hata moja. Alafu jana nikiangalia mechi ya jana kiuzuri zaidi na mwalimu ndo naye kaenda kutuua na zile asilimia zangu kwamba ubingwa Simba kuupata labda tupewe na malaika. Hatuwezi kupata ubingwa kwa staili ya namna hii.
Hii hapa mnaenda nayo.
Hatuwezi. Sasa unamlalamikia nani? Ligi ya mwaka huu unamlalamikia nani? Yanga tumekosa Yanga kumpita kipindi ana matatizo, analuza, anadondosha pointi, lakini mpaka anakuja ku maintain anaanza kushika pointi zake, unakwenda kumtoaje?
Alikaa pale. Shemeji, afu mkimaliza hapo mnalalamika.
Ndio maana nasema ubingwa mwaka huu Yanga ni halali yake, kwa sababu watu wote kashawachieni muutaki.
Oh, ameahidiwa hela nyingi.
Oh, timu zina uhusiano na Yanga. Wewe mbona uzifungi sasa?
Shemeji, mimi naona kama nyewe hali mlikopo nayo sio hata nzuri.
Eh?
Hata ingie nani yale yale tu, hata ungeingiza wengine.
Wewe jana kwa sababu jana tukutengeneza nafasi hata moja ya goli.
Hata ingie nani.
Ndani ya klabu ya Simba kuna mzozo mkubwa kwenye uongozi.
Mzozo tena.
Kwenye uongozi wa klabu ya Simba kuna shida. Kwa sababu ile timu ile mpaka katikati palitulia. Hiyo hiyo ikawa inatupa matokeo. Kuelewa timu zile shida gani rafiki yangu? Ilianza kuonyesha hapo katikati performance moja nzuri kabisa kwamba sasa ndio tunakuja.
Kanenepa.
Lakini yani sasa hivi tumerudia kwenye hali yetu.
Ilinenepa.
Kama Simba anacheza mnakula.
Hii ni moja kati ya kitu ambacho shemeji aliniambia zamani sana, akaniambia kwamba sisi Simba sio watu wa kushangilia sare za Yanga kwa sababu hatuna faida nazo. Nimekiona jana shemeji. Kwa lakini yani shemeji umechoka?
Ah, sawa, unajua nimechoka. Unajua kwenye mpira kila mtu anakuwa na mtazamo wake.
Ndio.
Lakini nafikiri tulifanya interview ya pili au ya tatu. Tulifanya airport nafikiri nikwambie kwamba mechi ilikuwa muhimu zaidi ilikuwa ya Azam.
Ndio. Azam.
Ile ndio ingeweza kufufua matumaini ya klabu ya Simba kwamba je, tuna uwezo wa kuchukua ubingwa au la. Kwa sababu tumeshindwa kusahihisha makosa ya Yanga anayofanya.
Ndio.
Mpaka mwenyewe anakuja kurudi kwenye game kuja kusahihisha makosa yake yake mwenyewe.
Yake mwenyewe.
Ndio nikwambia labda ubingwa Simba tupewe na malaika.
Labda ubingwa wa kupewa na malaika.
Labda tupewe na malaika ubingwa.
Kama uliona hivi.
Lakini mimi niliona kwa sababu ndani ya klabu ya Simba kuna mzozo mkubwa kwenye uongozi.
Mzozo tena.
Kwenye uongozi wa klabu ya Simba kuna shida. Kwa sababu ile timu ile mpaka katikati palitulia. Hiyo hiyo ikawa inatupa matokeo, magoli yakawa yanapatikana. Lakini tangu ameanza, ukisikiliza ile hotuba ya mwenyekiti wa klabu ya Simba, ukisikiliza sana mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, utajua kuna shida.
Ya wakurugenzi. Shida wewe umeiona wapi shemeji? Mbona sisi wengine hatujaiona?
Shida ipo. Shida ipo.
Ipi hiyo?
Isikilize tena kwa mara ya pili utakwenda kujua.
Sawa.
Ukao ukiichambua. Unanielewa? Ukiichambua kuna ufafanuzi unatoka wa mmoja, unatolewa ufafanuzi wa mtu mwingine. Sasa ukiona namna hiyo, wakati ni nyumba moja, unakuta kunakuwa na maelezo haya ya kutofautisha hawa watu wawili, ujue kuna shida ndani ya familia.
Au shemeji unazungumzia ile swala la uwanja mmoja anataka kujenga mwingine akapeleka mpaka wa China, ndio hilo?
Sasa hilo ndio kuna shida kubwa. Nisikize kwa shida pale ipo.
Sasa shida pale iko wapi? Ndio inayosababisha mtoe sare.
Da. Wewe jaribu kuangalia Simba atadondosha pointi moja moja mpaka mwisho. Na nafasi yake ndio ile, inawezekana hata kama hapa. Sasa hivi Simba sasa hivi anashindana na Azam. Hawezi kushindana na Yanga tena. Yanga group point 5 anakwenda kuzipata wapi?
Kwamba zijirudie tena zile.
Tano, yani wewe mpaka kumkuta Yanga tano wewe, Yanga anakwenda kupoteza na nani?
Shida hata akipoteza na nyie tena mnamuonea wivu kupoteza.
Sasa hivi Yanga hata kama atapoteza lakini bado ana account ya kutosha ya kuweza kumuendelea kukaa pale juu. Sio Azam anayefika wala Simba anayefika. Sio, unaelewa? Kwa kwamba bado kama mechi mbili Yanga, tena mechi ya mwisho tu ya Yanga ambayo anahitaji ya kutangaza ubingwa ni ya tarehe ngapi? Ya tarehe 3, si ndio?
Hiyo mnaocheza nyie na wao.
Basi kwa sababu Kisuru na Simba biashara imemalizika. Akimfunga Simba biashara imemalizika. Na kwa dalili hii uwezo wa kumfunga Yanga Simba hana.
Kwa nini sasa? Kwamba unafikiri mtacheza kama mlivyocheza jana?
Kama Chibwedo peke yake unampiga ngwala. Unampiga ngwala Chibwedo. Sasa unakutana na watu wenye akili timamu huko unafanyaje?
Winga ya boli Chobwedo.
Wakati mtu yule hata usipomkaba anapoteza mpira. Yaani Chibwedo mkimbize tu na mpira wake mwachie. Mawili anauacha nyuma au anautoa ama anakupasia wewe.
Shemeji, lakini jana amewakimbizeni.
Ndio shida ndio hiyo. Kukimbiza watu anakukimbiza. Kukimbiza mbio, pumzi za kukimbia? Nayo.
Alikuwa anapita tu pale kama kibabage hayupo yani wa.
Kwa Kibega alipata shida sana. Sana. Ikafika hatua ikawa mieleka sasa sio mpira tena. Lakini nachotaka kueleza kwamba Simba kuna shida na mimi bado na zile asilimia zangu kwamba ubingwa Simba kuupata labda tupewe na malaika. Hatuwezi kupata ubingwa kwa staili ya namna hii.
Hii hapa mnaenda nayo.
Hatuwezi. Sasa unamlalamikia nani? Ligi ya mwaka huu unamlalamikia nani?
Shemeji, hauna kumlalamikia wewe ukoje hata
Unamlalamikia nani wakati Yanga kafanya makosa mara tatu?
ana sare
Azam kafanya haya, angalia kama Azam jana kaenda kusurura Mbeya City.
kama ulivyofanya wewe.
Sasa kwa nini usishinde ukamwacha pointi nyingi kusogea mbele? Hapo unamlaumu nani hapo?
Na juzi shemeji, Yanga ameonyesha namna ya kumfunga Pamba Jiji nyumbani kwake. 3.
Mimi nilikwambia Yanga mwaka atakaporudi kwenye ligi mzunguko wa pili, hatarudi Yanga yule wa raundi ya kwanza. Huku Yanga ashasahihisha makosa yake tayari, Yanga anataka ubingwa. Na baadhi ya wachezaji wake wanaanza kupona katika majeruhi, wanaanza kwenda kuanza kujitengeneza, kuimarika. Unafungaje?
Sababu wale walikuwa majeruhi tayari wanarudi.
Tayari Yanga majeruhi ambao walikuwa nao wameshaimarika, wanaanza kurudi. Si unaelewa? Kwa sababu bado kama Chimila Diarra afanyaje?
Arudi.
Na ndio mwenye timu yake.
Ni moja tu.
Sasa huwezi kuona kama kwamba Yanga ameimarika.
Moja. Yaani yule mwenyewe Masanga alikaa pale.
Kama tumekosa Yanga kumpita kipindi ana matatizo, analuza, anadondosha pointi. Lakini mpaka anakuja ku maintain, anaanza kushika pointi zake, unakwenda kumtoaje?
Tatu na pamba, tatu shemeji. Tatu.
Uwezo. Ni uwezo. Kwa sababu Simba anatengeneza nafasi kama jana Simba hajatengeneza nafasi hata moja. Alafu jana nikiangalia mechi ya jana kiuzuri zaidi na mwalimu ndo naye kaenda kutuua mwalimu wa Simba.
Kwa nini?
Sababu aliyofanya sio sahihi.
Sasa nani alitakiwa afanye sababu gani na ipi amefanya sio sahihi?
Sababu zilikuwa mbili kama mimi niko kwenye benchi.
Sawa.
Sababu zilikuwa mbili tu.
Ipi?
Sawa. Ya kumtoa Selemani Mwalimu kwa sababu tayari mpira umeshamshinda, hana lolote analofanya ndani ya uwanja. Na kumtoa nani huyu?
Kante. Maema.
Kumtoa Kante. Kumtoa Kante. Wawili walikuwa wanatoka.
Kante na Mwalimu.
Kante na Mwalimu. Chama angeenda kwenda kuchukua namba ya kwa sasa anatembea uwanja wote, Maema angesogea juu. Chama angerudi namba ya Maema. Si ndio unaelewa? Nani yule Ino? Sawa. Atakuwa aingie yeye akae hata mbele. Yaani sababu zilikuwa ni mbili tu. Huwezi kwenda kumtoa Libasi wakati Libasi ndo alikuwa anaibeba Simba.
Sasa shemeji, wewe unahisi kama mngefanya hizo sababu ndio mngeshinda?
Kulikuwa na unafuu mkubwa. Angalia baada ya sababu kufanyika. Angalia baada ya sababu kufanyika. Alafu akaja akarudia tena, akaja akamtoa Maema tena kwa sababu ya pili. Baada ya timu inazidi kuiua, kwa sababu kama ulikuwa unamuondoa mtu ambaye alikuwa anaweza kuwakimbiza, kupiga chenga mbili tatu, kuwagawa, kuwasogeza, anakosekana. Wabaki watu wa kupiga moja moja.
Alichoka yule.
Lakini ungemuingizia nguvu mbili zile, alikuwa na nafuu ya kupumzika. Unajua kuna mchezaji anaweza kupumzika ndani ya mechi. Unapumzika uko ndani ya mechi na bado unaleta faida. Sababu mimi za mwalimu sikubali. Sababu ya jana kufanyika. Na pia kumwanzisha Maema kwenye nani, mimi ukiniambia mtu katika kati ya Maema na Chama, mimi nakwambia Chama ni bora.
Maema na Chama.
Chama ni bora. Kwa sababu kuna pasi fulani za kuweza kusogeza timu kwenda kuna nini, Maema anapiga pasi za kawaida, lakini Chama na mtego fulani wa kuweza kuleta kama atakwenda anakuja anapiga zile passation pasi, wewe unaikuta nayo mbele kwenye mashimo. Chama anaona tofauti na Maema anavyoyaona. Na ndio maana kipindi cha pili kulijaribu kupatikana kiuhai kidogo alipoweza kuingia. Lakini tayari aishamtoa mtu ambaye alikuwa na uhai.
Lakini shemeji, mimi naona kama nyewe hali mlikopo nao sio hata nzuri. Hata ingie nani yale yale tu, hata ungeingiza hata ingie nani.
Wewe jana kwa jana tukutengeneza nafasi hata moja ya goli.
Yaani hapa hata ungemweka nani shemeji? Ile mpo kama mnacheza vile?
Kitu nyinyi si mlikuwa uwanjani kilikuta nini?
Mimi sijui. Mimi nilikuwa naona tu wachezaji akipewa pasi anapishana nayo nje inarushwa. Ikirudi ndani Hakuna hata cha baridi wala mvua hata ikudondoka.
Kulikuwa na baridi sana, kulikuwa na nini?
Sio kasema kwamba nyewe mlikuwa wa udongo mkayeyuka, hakuna.
Basi tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie afya njema na nafasi yetu ya pili au ya tatu. Tukacheze shirikisho au kila bingwa.
Na Yanga wana hamna nyie kwenye hiyo dabi.
Na kwa dalili hii kama inakwenda. Na pia kwanza tuna bahati hata sisi tushukuru kwamba tunakwenda mwezi wa 5, wende tukajiuliza hapa katikati.
Mjiulize nini?
Unanielewa? Lakini kama ingekuwa mwezi huu, mbona Yanga tungewaamkia tena?
Mngewaamkia?
Tungewaamkia.
Yaani nyie mlivyomkosa ile.
Tungemwamkia. Na sasa hivi ndio ana hamu na sisi kweli kweli.
Yaani sasa hivi nani?
Ana hamu na sisi sana. Kwa sababu gani?
Wanawataka.
Yaani sina shindwa kuelewa hii timu ina shida gani rafiki yangu. Ilianza kuonyesha hapo katikati performance moja nzuri kabisa kwamba sasa ndio tunakuja.
Kanenepa.
Lakini Yani sasa hivi tumerudia kwenye hali yetu.
Nenepa.
Kama Simba anacheza mnakula mapema. Zaidi ya hapo huwezi kula tena. Unaelewa bana?
Kwamba lazima ule mapema.
Wale ule mapema.
Ingerudi ile Simba mapema.
Sasa bahati mbaya mechi zenyewe zinapigwa saa 10.
Sasa unakulaje mapema?
Bora unaweza ukala mapema, ukala saa 8 saa 7 ukaenda moja kwa moja. Kwa sababu hii ni hatari brother.
Pona pona yenu shemeji iko wapi sasa?
Sisi hata tuendelee kulinda nafasi yetu ya pili. Yaani kikubwa zaidi ni kulinda nafasi yetu ya pili. Ili tujaribu kwenda kucheza kila ubingwa barani Afrika, mashindano ya leo makubwa. Lakini zaidi ya kusema ubingwa, mimi watanipiga mpaka waniue.
Ila mimi nimejaribu kuangalia yani Kuna kipindi yani
Ubingwa upo Simba. Simba ubingwa uhitaji. Simba ngono unahitaji ubingwa kweli? Yaani makosa Yanga alivyofanya mara tatu, sisi tungekuwa mbele. Lakini mwisho wa siku tulikuwa tunaikimbia nafasi iliyopewa. Tunaikimbia kidogo kidogo mpaka tumefika mwisho, mpaka tumefika kwenye hali yetu.
Yaani imefika kipindi shemeji, yani kuna kipindi nilikuwa naona Yanga yani kama ubingwa ushamkataa. Yaani yeye ashaukataa, unamfuata yeye sasa ubingwa.
Yanga sasa hivi ubingwa Alijaribu lawama si nyingi anachukua yeye kwa mipango miaka mingi.
unamfuata yeye.
Sasa ameamua kuachia watu na nyinyi chukueni.
Kwamba nyie si mna mipango na
Lakini mwisho wa siku anakwenda kumwambia tu bwana bwana chukua nafasi yako ndugu yangu, sisi hatuwezi.
Hawa hatuwezi.
Ndio cha mwaka kilichotokea. Sasa tunalaumu nini sasa? Kwa sababu nafasi ambazo tunasema kwamba timu zina uhusiano na Yanga. Wewe mbona uzifungi sasa? Usinakuwa na taarifa kabisa, una taarifa kwamba zina uhusiano na Yanga. Unashindwa kufanya maandalizi kama anacheza na Yanga.
Sasa hilo mimi ndo linanishangaza, afu mkitoka hapo mnalalamika.
Tujaribu sasa tuseme kwamba tunajua mapema ligi kishapangwa. Timu ambayo tunasema ina uhusiano na Yanga ni timu gani? Pamba.
Mnaanza na Pamba, Singida.
Si mapema tunajua mapema. Kwa nini hatuifungi?
Nikuulize wewe shemeji, afu mkimaliza hapo mnalalamika.
Ndio maana nasema ubingwa mwaka huu Yanga ni halali yake, kwa sababu watu wote kashawachieni, muutaki.
Wao wameahidiwa hela nyingi.
Msiseme kwamba timu ana uhusiano nazo zile.
So kweli.
Sio kweli.
Mbona nyewe zipo mna uhusiano nazo?
Sisi mbona tunakutana nazo, mbona haya tuna uhusiano nazo tunazifunga?
Hamzifungi vile vile.
Sasa kwa nini tunalalamika?
Anyeno nyonde nyonde.
Sisi nyonde nyonde kweli.
Ndio shemeji.
Kwa tumesharudi kwenye hali yetu.
TRA mlimfunga tatu hapa kule mmetuambia.
Yuko nyumbani kwake. Nyumbani kwake mtu anaweza akachukua maji ya moto akakumwagia machoni ukakimbia. Ndio hicho kilichotokea. Wewe utafanyaje? Anaweza akatoka na sururu akakutisha akakimbia. Kwa hiyo yuko nyumbani, lakini uwezo kwamba hatupo kwenye ubora wa Simba na unajua, kwa sababu Simba mara nyingi anachukua pointi nyingi sana mikoani tofauti na Dar es Salaam.
Hata msimu uliopita amechukua sana mikoani.
Lakini safari hii tumepoteza sana mikoani.
Mikoani.
Tukiangalia bahati nzuri na baadhi ya mechi zingine zimehamishwa, lakini ukiangalia tumepata pointi nani Singida. Lakini Dodoma tumeacha pointi.
Mwanza mkaacha.
Mwanza tumeacha pointi. Tumeenda Arusha tumeacha pointi.
Na kuna nyingine ipo hapa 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 karibu shemeji hapa.
Kwa timu ilivyo sasa hivi ninavyoiona. Wala siwezi kusema kuna timu gani timu gani. Yaani sasa hivi mimi nimekuwa Toma mpaka ona. Mechi dakika 90 zikiisha naona matokeo. Lakini kabla ya matokeo siwezi kusema. So kama mnaweza kwenda kucheza na TRA, timu kubwa.
Unaogopa?
Mwaka jana tumecheza fainali ya shirikisho. Mnashindwa kutengeneza nafasi.
Ile ilikuwa timu.
Kuna nini hapa? Kwa sababu lazima mwenyekiti wangu ujifikirie. Hapa nyuma tumefanya vizuri. Wachezaji ndio wale wale. Mpaka tunawasifia. Hawa wachezaji ndio hawa hawa. Tunaanza kuwashangaa tena wamekutwa na nini?
Wamebadilika nini? Wanasema mlikuwa busy na uraia wa Damaro nyie, ndio maana mkufanya mazoezi ya mechi. Yaani mnasemwa.
Kwa hiyo tumezama sana kwenye malalamiko ya Damaro.
Kesi ya Damaro.
Tumeshindwa kutengeneza kwenye timu zingine.
Timu. Yaani nyie mko vizuri kwenye kesi sasa hivi.
Basi kama tumeshafikia hilo, tusubirie timu mwezi wa 8, tufanye usajili, tuendelee na mambo mengine.
Shemeji waage basi mashabiki zako walikumisi kweli hapa.
Mashabiki zangu kwamba leo ni tarehe 10. Bado siku 5 Sheikh Seif aozeshe pale Ujiji pale Kigoma pale.
Ujiji.
Na ni harusi kubwa imevuta watu wengi. Hudu ndo anashughulika nayo kwa sababu Hudu bana akashindwa Hudu, na nitampigia simu nitamwambia hayo unayoniambia, lakini watu wengi sana wameshasafiri, wako ndani ya Kigoma wanasubiria.
Udu bwana, Udu ameshindwa kutupeleka sisi. Ameshindwaje?
Watu wote ambao ni company ya Sheikh Seif wapo kina Shemoshi. Basi tuangalie itakavyokuwa, mnaweza katokea lolote, bado siku nyingi, siku 5 nyingi.
Umesikia? Wanakuambia mashabiki wa Yanga wanashukuru kwa sababu huwa mnawatukana sana wakisale. Tena wewe waga unawaka sana, unasema Yanga sijui ukiweka marabu mmoja, haya jana kukuta na wewe.
Kule huku kwenye ligi yangu mwambii chochote. Kwani ile kila bingwa?
Wapi?
Huku Mwarabu si hamna. Tuko Waswahili tu. Tuko Waswahili tu, hatuna shida. Yanga
Nyinyi mlishindaje kumfunga Pamba shemeji, mlishindwaje? Mwenzenu kapiga hivi. Mlishindwaje?
tulimkuta Pamba kaamka vizuri.
Na wale wamemkuta kaamka vizuri akafuata.
Wakafa tatu. Ndio ligi, ndio timu yetu iliyokuwa nayo. Unajua wakati mwingine mshumaa unaweza kukufaa ambapo hamna upepo. Kwenye upepo mshumaa hufai.
Hauna kazi.
Hauna kazi.
Eti
Kile ukiwasha unapigwa upepo nazima. Ndio timu yetu.
kama mshumaa kwenye upepo.
Kama mshumaa inawaka tu sehemu ambapo hamna upepo, kwenye upepo huhitajiki. Inabidi ukae gizani.
Bwana, shukrani sana kutufuatia. Sio shemeji mwenyewe nilikumisi.
Hatuko pamoja rafiki yangu.
Haya shemeji. Subiri hapa katikati hapa.
Mimi nipo tunapambana.
Kuna mechi hizi unacheza. Moja ina sare. Utanikumbusha.
Mimi nilishakwambia kama malaika wanaweza kutuletea ubingwa watuletee, lakini sio kwa mpira miguu.
Ila kwa nyewe wenyewe.
Kwa mpira miguu. Ami Toma mpaka ona.
Yeye Toma mpaka ona kwa mpira wa miguu Simba sio bingwa. Labda malaika waamue kulibeba kombe wakawaamsha usingizini wawape.
Watuletee. Watupe. Hilo inawezekana, itakuwa mipango ya Mungu hiyo.